Wakati kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids akilia na safu yake ya ushambuliaji kwamba haifanyi vizuri sana, kitendo ambacho kimepelekea kocha huyo kuomba tena ufanyike usajili mwingine wa kupata mshambuliaji au washambuliaji. Ukiangalia hivi sasa safu ya klabu ya Simba inaongozwa na mchezaji kutoka nchini Uganda Steven Desse Mukwala, lakini pia yupo mchezaji ambaye msimu uliopita alifanya vizuri japo ni kiasi. Hapa tunamuongelea Freddy Michael Koublan ama Freddy Funga Funga. Lakini msimu huu pia wamemuongeza mshambuliaji mzawa ambaye ni Valentin Mashaka, ambao so far mpaka sasa hakuna kitu kikubwa sana ambacho watu hawa wamekifanya, kitendo ambacho kimepelekea kocha Fadlu Davids kuomba aongezewe mshambuliaji mwingine. Ipo hivi, kocha huyo amekuwa akilalamika sana kwenye mikutano mbalimbali na waandishi wa habari kwamba haridhishwi na safu yake ya ushambuliaji, kitendo ambacho kimepelekea viongozi wa Simba kukaa chini na kuangalia sasa mchezaji gani anaweza kufaa kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba mara baada ya kumkosa Elie Mpanzu. Na baada ya kukaa na kufanya maamuzi, mchezaji ambaye wameona anafaa kuchukua namba kwenye kikosi cha Simba ni Elvis Kamsoba, raia wa nchini Burundi, ambaye amezaliwa tarehe 27 mwaka 1996 pale Nyanza Lac nchini Burundi, na nafasi anayecheza ni winga. Nyota huyu amezungumzwa sana na huenda muda wowote akatambulishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini kiasili ni winga, na ukiangalia kocha wa Simba anahitaji mshambuliaji. Kwa hiyo tutajua kwamba kocha ndiye kaselect mchezaji huyu ama uongozi ndio umeona sasa umletee mchezaji huyu kama sehemu ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Na endapo usajili huu utakamilika, basi tutarajie kuona Fred Michael akifunguliwa milango ya bye bye, japokuwa tayari ana ofa mbalimbali kutokana na baadhi ya vilabu kuonyesha interest za kumhitaji Fred Michael. Lakini pia golikipa Ayub Lakred pia huenda akapewa mkono kwa heri, kwa sababu mpaka sasa klabu ya Simba tayari imeshakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni ambao ni 12. Kwa hiyo kama wanahitaji kusajili mchezaji mwingine, basi manakuwa lazima wamwachie mchezaji mmoja wa kigeni ili waweze kusajili mchezaji mwingine, kama ilivyokuwa kwa Leandre Essomba Onana ambaye mpaka sasa mustakabali wake haujawekwa wazi, lakini ukweli ni kwamba ameshapata timu na ameshauzwa. Kinachosubiriwa ni kutangazwa tu, na nafasi ya Onana ilichukuliwa na mlinda lango Musa Kamara ambaye mpaka sasa katika michezo miwili ambayo amecheza ameshaonyesha yeye ni golikipa wa daraja gani. Tuangalie profile ya Elvis Kamsoba ambaye anazungumzwa sana kwamba huenda akajiunga na mnyama Simba. Amezaliwa pale Nyanza Lac nchini Burundi tarehe 27 mwaka 1996. Ukipiga hesabu haraka haraka umri wake ni miaka 28. Amepita klabu mbalimbali ambazo sio bora sana kama Playford City, amepita Adelaide Raiders, lakini Croydon Kings, Sydney FC, Sepahan pamoja na PSS Sleman ambayo amecheza mpaka sasa akiwa amecheza michezo 15 na klabu hii ambapo hajafunga goli hata moja. Kwa hiyo tutarajie kuona kama Simba watamalizana na nyota huyu ataweza kujiunga na Simba, lakini bado rekodi zake haziridhishi.